Waziri wa Ardhi, Ujenzi na Nyumba Alice Wahome ametahadharisha waajiri kuwa licha ya uamuzi wa mahakama kuharamisha ushuru wa nyumba, wana jukumu la kuwasilisha makato ya asilimia 1.5 ya nyumba kwa Tume ya Ukusanyaji Ushuru nchini KRA. Haya yanajiri siku moja baada ya Mahakama Kuu kusema kodi hiyo ni kinyume na sheria.
Siku moja tu baada ya mahakama ya juu kufutilia mbali ushuru tata wa nyumba za bei nafuu, waziri wa ardhi, ujenzi na nyumba Alice Wahome amewaelekeza waajiri kuendelea kukata makato ya nyumba za bei nafuu kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi wake na kuendelea kutuma kwa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA pamoja na mchango wao kama waajiri. Mahakama ya juu hapo jana iliharamisha ushuru wa nyumba kwa vipengee kadhaa, Jaji David Majanja akitaja kuwa ushuru huo tata ulikiuka kifungu cha 10(2)(a) cha katiba na kwamba mkato wa mshahara kwa ajili ya ushuru huo usitishwe. Kulingana na uamuzi wa mahakama hiyo, wananchi hawakushirikishwa vya kutosha kabla ya sheria hiyo kuwasilishwa katika bunge na kutozwa Wakenya, huku ikikashifu kamati ya bunge kwa kukosa kujumuisha mapendekezo ya Wakenya. Majaji hao watatu waliamua kwamba kuanzishwa kwa ushuru huo kulikuwa na ubaguzi kwa kuwa ulitoza ushuru kwa Wakenya wanaolipwa mishahara pekee na kuwatenga wale wanaofanya kazi katika sekta zisizo rasmi. Waajiriwa wataendelea kukatwa ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5 hadi Januari tarehe 10 mwaka 2024. Hii ni baada ya washtakiwa katika kesi hiyo ikiwa ni pamoja na serikali kutaka uamuzi huo kutotekelezwa kwa kipindi cha siku 45 ili kuiwezesha serikali kuangazia suala hilo. Vivian Opio, Runinga ya KU.